السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا نعمة الإسلام وأكمل لنا به هذا الدين القيم، وارتضاه لنا ليكون لنا منهاجا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس، وجعلنا شهداء على الناس كما جعل الرسول علينا شهيدا. وأشهد أن سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، التكبير زينة العيد. Ndugu watukufu waumini, takbira ndio pambo la sikukuu kama hizi za Kiislamu. Fallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. At-takbiru an ta'lama anna Allah akbar min kulli shay. Takbir, elewa Muislamu kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ni mkubwa kuliko chochote kile. Yastahdhiru almuslim kibriya Allah taala wa taalihi wa azamatihi kullama nataka bihadha shi'ar. Muislamu anahudhurisha katika nafsi yake ukubwa wa Allah tabaraka wa taala na ujuu wake kwenye kila kitu na utukufu wake kila anapotamka neno hili Allahu akbar. Hadha yaumul hajji al-akbar. Uislamu, hii ni ibada ya hija, ni siku ambayo imeitwa na Allah na mtume wake kwamba hajjul akbar, ni hija kubwa. Sisi twasherehekea Eid al-Adha, lakini wenzetu huko hii imeitwa ni hajjul akbar. Kwa nini? Lianna mu'dhama manasik al-hajji tumal hadha al-yawm, matendo makubwa ya hija yanafanyika katika siku ya leo. Baada ya jana hujaji kuwa katika uwanja wa Arafa kuanzia dhuhuri mpaka magharibi, na magharibi kutoka na kwenda katika eneo la Muzdalifa, na wakaweza kulala katika eneo hilo. Mapema leo baada ya swala wameondoka kuelekea katika Jamarati kwa ajili ya kurembea. Hilo linafanyika katika siku ya leo, na baada ya hapo imma dhabhu wa imma alhaq au tafsir. Wakitoka hapo ima ataanza kuchinja au atanyoa kwanza, yote inajuzu. Akitoka hapo sasa anakwenda kufanya ibada ya tawafu, tawafu ifadha. Matendo yote yanafanya katika siku ya leo. Ibadallah, alhajju yubrizu quwwata alislam, hija hasa inadhihirisha ile nguvu ya umma, nguvu ya Kiislamu. Nahnu al-umma al-islamia Sisi umma wa Kiislamu namliku ma la yamliku ghairuna, tunamiliki Waislamu mambo ambayo wenzetu wasio Waislamu hawamiliki. Lakini sisi bilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa sana, la nuwadhifu ma namlikuhu, hakika hatuyapi haki yake na kuyafanyia kazi na ambayo sisi tunayamiliki. La nuhsinu tawdhifa qudratina, wala sisi hatufanyi vyema jukumu la nguvu ambayo Allah sisi ametupa. Bal yuadi ba'duna ba'dha, bali sisi kwa sisi tunajengeana visasi, tunachukiana, tunafanyana uadui. Wa asbahna nuhibbu alhaya, tumekuwa sisi hivi sasa tunapenda zaidi maisha haya duniani, wa nahrisu alaiha, na tunafanya pupa kubwa sana, kama wasafa Allahu yahuda min qablu, kama ambavyo Allah alivyoeleza hivyo Mayahudi hapo kabla. Na sisi tumechukua nyenendo za Mayahudi katika maisha yetu. Sisi hatufanyi shughuli zetu ila ni Uyahudi mtupu. Ndani ya dini yetu hatufikiri dini yetu isipokuwa ni Uyahudi mtupu. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura Al-Baqara sura ya pili aya nambari 69, wala tajidannahum ahrasa an-nas ala haya, utawakuta Mayahudi wao wanapupa zaidi katika maisha ya duniani kuliko watu wote. Allah atueleza hivyo, wala tajidannahum ahrasa an-nas ala hayati. Allah anatuambia akihutubia akimhutubia mtume wake salama kwa mpendo kwetu sisi, na wallahi utawakuta hao Mayahudi wanapupa kuliko watu wote katika maisha ya dunia. Hubu dunia rasu kulli khatia, kupenda dunia sasa ndio msingi wa makosa yote ambayo mwanadamu anayafanya. Nini ambacho kimetokezea sasa? Bila shaka kwa mazingira kama haya, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Allah anasema ba'suhum bainahum shadid, vita vyao baina yao kwa wao ni vikali sana. Tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, utawadhani wamoja lakini nyoyo zao ziko tofauti. Sifa hii ni sifa ambayo Allah amewasifu Mayahudi, na Allah tabaraka wa taala anasema walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum. Kamwe kamwe, hii nafi istikbari rabbani. Allah tabaraka wa taala anamwambia kamwe hatakuridhia wewe Mayahudi wala Manaswara ila ufuate mila zao. Kwa hiyo juhudi yao Mayahudi na Manaswara imefanya kazi kwetu sisi. Hivi sasa chuki na uadui na vita imehama kwao, iko kwa sisi Waislamu, sisi kwa sisi. Chanzo sababu ni nini? Kujenga hii ikhtilafu. Ikhtilafu hazikuanza leo, ikhtilafu ziko tangu wakati Mtume akiwa hai na maswahaba na maswahaba wenyewe, lakini hazikuwa na mazingira kama haya tulikuwa sisi leo. Tatizo ni nini, watukufu wa Islamu? Al-ikhtilafu nawan, ikhtilafu ziko namna mbili. Ya kwanza sababuhu khuluqi, sababu yake ni tabia ya mtu mwenyewe vile alivyo. Lakini sababu ya pili sababu fikri, sababu nyingine ni fikri, ni mawazo, ni muono. Hii ya kwanza madhmumun, haitakiwi hata kulingana. Ya pili hii mahmud, hilu yake ni nzuri sana, tegemea na mtu mwenyewe. Kama anamuelewa Allah tabaraka wa taala, anajua njia za kurejea, basi hakuna tatizo, watakaa pamoja watu, mambo yatakaa sawa. Lakini hii ya mwanzo haina tiba, na hii ndio mbaya zaidi. Sababu hii ya kimaumbile ya mtu binafsi, ya tabia ambazo mtu anazo, na hii ina sababu nyingi au ina vitu vingi sana. Miongoni mwa hivyo atahassub, ni mtu kutetea kundi alilokuwa nalo, watasarru fil hukmi, na ile tabia ya kufanya haraka maamuzi bila kukaa akachunguza kwa makini. Uislamu, tutoe mfano mmoja, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah wa sanata allati ba'da. Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko wazi kabisa. Funga ya siku ya Arafa, ukitulia vizuri ukatazama, Mtume Muhammad salama amekata kabisa, hakuna mzozo katika jambo hili. Na hata ukirejea kwa wataalamu walio katika sheria wanaojua vizuri, huwezi kuona tatizo kama hili. Ikitokezea binadamu Haina maana kwamba nahodha mzuri chombo kinaweza kwenda mrama. Inawezekana mtaalamu kwa katika sheria, lakini bado akawa tofauti. Hadithi iko wazi, imetupa kitu ambacho kinatuwezesha sisi kujua. Katika lugha ya Kiarabu kunaitwa idhafa. Kuna idhafa mbili zimekaa hapa. Idhafa ya kwanza siyam yaumi, funga ya siku. Alafu idhafa nyingine Arafa, funga ya siku ya Arafa. Idhafa mbili zipo, na idhafa kwa yake inatupa maana kubwa mbili, takhsis wa taarif, kuhusisha lakini kujulikana. Arafa iko wapi? Iko nchi gani? Pahala gani? Arafa hakuna isipokuwa katika uwanja ulioko ndani ya katika haram ya Maka. Maulidi jana walikuwepo, ni eneo hilo tu, hakuna duniani sehemu ambayo inaitwa Arafa, hakuna isipokuwa ni sehemu hiyo. Waliposema siyamu yaumi, funga ya siku, yule anayesema kwamba wewe unafunga kwa sababu mahujaji wamesimama katika uwanja wa Arafa, mbona wale wanakaa masaa 7 au masaa 5 takriban wastani, wewe unadiriki masiku hayo? Mbona unafunga wao wameshaondoka hapo katika maeneo hayo? Muislamu, Mtume anasema siyamu yaumi, funga ya siku. Siku ina masaa mangapi? Ina masaa 4, ina masaa 3, siku ina masaa 24. Je, katika ulimwengu tuliokuwa nao wanadamu wametofauti na siku masaa 24? Hakuna. Ukirudi katika mazingira tuliokuwa nayo hakuzidi zaidi ya masaa 6. Kwa hiyo funga ya siku ile Muislamu popote alipo anaipata. Halafu taarifu ni Arafa, funga ya siku ya Arafa. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vimetupa picha sisi, hakuna haja ya mzozo. Anayejibu anayesema sivyo hivyo, mwezi 9 Mtume kabla ya hapo alikuwa akifunga. Haya, swala la mwezi chukulia hivyo unapotaka wewe, tukuulize wewe ndugu yangu, ibada yote ile ili kufanya ada na ibada lazima kuna nia. Haya, ukifunga wewe kwa mwezi 9 ulikuwa na wewe utanuia ni nini? Funga ina gani? Vituo vya Arafa basi rejea katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, utakapoona watu katika eneo kama hili wanavutana kiasi ambacho hawapatani, tatizo ni atahazzub, mtu anavutia kwenye kundi lake au maamuzi yake ni haraka, hastahiki yeye kutoa lile, lakini ameingia. Kama leo tunaona, inawezekana umeenda kwa mtaalamu, una tatizo la jino, lakini daktari mmoja wewe ni mtu ambaye amespecialize katika masuala ya macho, ingawa kuna mambo yanakutana na daktari. Kwa hiyo alipokutazama jino lako akasema hili jino wewe uling'oe. Kaja daktari wa meno, specialist wa meno, akatazama akasema hili jino wewe using'oe, haina haja kung'oa, tufanye hivi. Sasa katika wale hawa wataalamu yupo utachukua wazo lake. Waislamu leo sisi tutakwenda kwa huyu mtaalamu wa macho na wazo lake tutachukua sisi, lakini tutaacha njia ilikuwa sahihi. Hivi ndivyo sisi leo tulivyo. Kuna watu katika Uislamu mhubia sheria, kuna wengine watu wa dawa. Maana kuna mtu kauliza, nimemwona shekhe ndani ya Madina kauliza swala kama hili, amesema watu wafunge mwezi 9 nchini mwao, ishamchanganya, ishaharibikiwa. Muislamu akisema hivyo kwa hoja ipi amekamata? Pengine yule shekhe amebobea katika masuala ya dawa zaidi, si sheria, na amesema hivyo. Na hivi Waislamu hatuwezi kuwa sisi mashehe, huyu shekhe kabubia nini, kasema kitu gani? Yeye haraka atachukua kitu muhimu, analinda ile hizbu, ile kundi alikuwa nalo basi, lakini hatazami ukweli na usahihi mambo ulivyo. Waislamu, ikhtilafu inatokea na fikra, uelewa namna alivyoona. Hii ni mahmud, hili yake ni nzuri sana, haina tatizo lolote, ni kurejea kwa Allah mtume wake. Tega sikio hadithi ya Mtume Muhammad salama ambaye anazungumza Abdullah ibn Mas'ud, moja katika makari hadithi kwa ndani ya Sahih Bukhari, anasema Abdullah ibn Mas'ud, sami'tu rajulan qaraa aya, nilimsikia mtu mmoja amesoma aya katika Qur'ani, wa sami'tu Rasulullah salama yaqra'u khilafaha, nikamsikia mtume amesoma aya kinyume na alivyosoma yule bwana. Fa akhbartuhu, mimi nikaenda haraka kwa mtume nikamweleza. Sahaba huyo alimwendea mtume akimweleza hali ya kuwa ameonyesha kuto kumfahamu na kujenga chuki kwa yule mwenzake. Alipomweleza hivyo tu, faaraftu fi wajhihi karaha, Abdullah bin Mas'ud akasema nikatambua kwenye uso wake kuna uchungu fulani. Mtume hakufurahishwa. Kipi kilimfurahisha? Sahaba alipokwenda kushtaki alionyesha kitu ambacho mtume hajakitaka, hicho ambacho mtume kimemkasirisha, kimemkera. Nini alichojibu kusema? Faqala kilakuma muhsin, kilakuma muhsin au muhassin.
Wala takhtalifu, angalia Mtume sema msizozane, fa inna man qablakum ikhtalafu fahalaku, kwani walikuwa kabla yenu walizozana kama hivi, mwisho wa siku wakaangamia. Hadithi hiyo tunajifunza nini? Sema mimi na nukuu maneno mwanachuoni, qala al-alama ibn al-wazir mu'alliqan ala hadha al-hadith, yeye akitaalika katika hadithi hii anasema Mtume salama qala ibn Mas'ud kilakuma muhsin, alimwambia Abdullah ibn Mas'ud kilakuma muhsin, madha yuhadhiruhu min at-tabaghud wa ta'ali wa takadhub almuaddi ila fasadi dhati albayyin wa dha'f alislam wa dhuhur al-a'da. Alikuwa anamtahadharisha Abdullah ibn Mas'ud watu wasiende kujengeana chuki na uhasama na uadui na kupigana kusiokuwa na maana kunakopelekea kuharibika umoja na nguvu tuliokuwa nayo na Uislamu kuwa dhaifu na kudhihiri zaidi maadui. Hivyo leo wewe unapomkosoa Muislamu, inawezekana sio kweli amekosea, lakini sasa wewe ndani ya makosa yake ukamuungua mpaka mambo yake ile kasoro zake kama mwanadamu, unafanya nini? Na watu wanatazama na watu wanaona. Unachojenga sasa, unampa nguvu adui, lakini unamtisha Muislamu. Ikiwa shekhe yule anakosolewa vile, jamii ifanyaje? Kwa hiyo anakosa hamu ya kusoma, anafikiria fanye nini? Udhaifu Uislamu unapatikana, nguvu ya maadui inakuwa juu. Haya ndio mazingira ambayo Uislamu tunatengeneza katika zama za leo. Walmuhsin huwa amalu kulli ahadin, na maana ya muhsin ni tendo la kila mmoja, bima alima, kwa namna alivyojua, ma adami muada, pamoja na kutojenga chuki, limukhalifi, kwa yule ambaye yuko naye kinyume, wa ta'ana alayhi, na kuanza kumuungua mwenziwe. Hili ndio ambalo Mtume sana amelikataa. Maana kila muhsin ni kila mmoja afanye kwa namna ambavyo ametambua, pasina kuwa na uadui kwa yule ambaye yuko tofauti na kumshambulia na kumuumbua mwenzie. Hii ndio maana yake katika hadithi hiyo tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo mwanazuoni huyu ametupa tafsiri hiyo. Watukufu wa Islam, ilipokuwa umoja ni jambo la lazima kwa sisi katika umma wa Kiislamu, basi wema waliotangulia waliochukua nafasi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuacha kutahadharisha sisi na masuala ya sisi kutengana, bali kushikamana, na wakatuambia msingi wa mafanikio sisi kushikamana, kuwa moja kwa jamii hii tukufu ya Uislamu. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, wakati sasa akiwa ni mtawala baada ya mtangulizi wake, Kudus imekuwa ni iko sasa, wale maadui wamesarenda. Kwa hiyo sahaba aliyekuwa kule hakutaka kuendelea kufanya fatwa ile Bait Maqdis, ila akamtaka Umar ahudhurie katika ile hafla ile, akampa taarifa akiwa Madina. Umar akaomba ruhusa aondoke, lakini kwanza akataka kutanguliza Sayyidina Ali abakie hapa, nenda mwenyewe. Akatoka akaja zake Madina. Hadithi hii iko ndani ya Sahih Tirmidhi. Anasema Abdullah ibn Umar, Umar alipokwenda kule, kabla hajaingia katika Bait Maqdis kufanya ile fathu kweli, basi akawaenda kwa Waislamu sehemu waliokuwepo, akatoa hutuba. Anasema Abdullah ibn Umar, khatabana Umar biljamia, eneo hilo katika maeneo Bait Maqdis huko alitoa hutuba. Miongoni mwa maneno aliyozungumza ni haya yafuatayo. Alisema, ayuha nnasu, enyi watu, aslihu sarailakum, tengenezeni mioyo yenu, tasluhu alaniyatukum, dhahiri yenu itakaa sawa. Waamalu li akhiratikum, fanyeni kwa ajili ya akhira yenu, tukfau amra dinikum, hakika mtatoshwa na jambo la dini yenu. Na saizi Umar kazielekeza kwa masahaba kabla ya kuingia katika Baitul Maqdis, akasema alaikum bil jamaa, shikamaneni na umoja, wa iyyakum wal furqa, tahadharini sana na kutengana. Fa inna shaytana ma'al wahid, shetani ana nguvu sana kwa mmoja mmoja, wa huwa min al-ithnaini ab'ad, lakini watu wakishashikamana tu kwa wili na mfano wake anakuwa yuko mbali sana. Man arada bihaibuhati aljanna, anayetaka raha ya pepo, falyulzimu aljamaa, basi haraka sana ajilazimishe kuwa katika hali ya umoja. Anayetaka hasa raha na faraka ya pepo, falyulzimu aljamaa, ajilazimishe kuwa katika hali ya umoja. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, alhajj yudhakiruna bi abi al-anbiya wa abina Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Hija hii inatufundisha sana, inatukumbusha baba wa mitume, baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wasalam, aqama dina lillahi, yeye dini hii alisimamisha, alifanyia kazi, si kwa nafsi yake wala kiwili chake, alifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatama al-asnama binafsihi awalan, alivunja masanamu kwanza yeye mwenyewe. Hakuwa na sifa ya ibada isiyo ya Allah tabaraka wa taala katika maisha yake. Leo sisi tunachukia tukwenda mzimuni, lakini kila mmoja ana kitu anakiamini kutoka Mola mtukufu. Kama kazi yake basi hapo ndio kwenye kila kitu, anaamini yakini yake, bila kazi hana maisha. Ibrahim alivunja hilo, aliamini ya kwamba bila Allah hakuna mafanikio, lazima niishi kama anavyotaka Allah na nifanye kwa ajili ya Allah, mimi mtumishi wa Allah tabaraka wa taala. Wa aba ila an takuna ibadatu lillah, alikataa iwe ibada zake zote azifanye kwa ajili ya Allah. Wa duauhu lillah, maombi yake ni kwa ajili ya Allah. Wa tawajjuhu lillah, kila anachokielekea basi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wahda la sharika la, ni mmoja tu asiyekuwa mpweke. Nini ambacho Allah alimzawadia Nabii Ibrahim baada ya hayo yote? Allah tuambie katika Suratul Baqara aya 124, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Kumbuka Allah tabaraka wa taala, Ibrahim alipania hayo akayafanya hayo kweli kweli, Allah hakumwacha, akamtahini, lakini Ibrahimu akapasi mitihani yake yote ambayo Allah amempa, likiwemo swala la kumchinja mwanawe pekee Ismail, akatekeleza. Allah akampa bana, akamteremshia kondoo akalifidia. Leo sisi tuna sunna hii kubwa yetu kwa kuchinja kutokana na kitendo cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala akaambia, sasa nakufanyeni kiongozi wa watu, simamia watu katika ulimwengu. Ibrahim akasema hapana, si mie tu na kizazi changu kuchukua nafasi hiyo. Akasema hapana, kama hawatakuwa kama wewe hawezi kuipata nafasi hii. Muislamu, ukimwona mtu yuko juu ya mti usitake na uchukie, amefikaje? Nabii Ibrahim kafika vipi huko? Allah anasema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna min almuqinina. Hivyo hivyo vipi? Kadhalika irejea wapi? Ibrahim alayhi salatu wasalam alianza kazi ya dawa kuwalingania watu. Rudi nyuma, aya inasema wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Dawa kubwa anaifanya kwa watu wake. Kwa hiyo matendo hilo sasa aliendelea kwa muda akilifanya. Sasa Allah akasema wakadhalika, kama tulivyo kupa nguvu hiyo ukafanya kazi hiyo, basi nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi, tulimuonesha Ibrahimu utawala wa Allah wa mbinguni na ardhini, tulimuonesha Ibrahimu akaona. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, waliyakuna min almuqinin, ili awe miongoni mwa watu wenye yakini. Dalili kubwa katika zote ya kuwepo Allah ni mbingu na ardhi. Ardhi hii ambayo sisi tunaishi hivi sasa yenye mabara, mabahari na vitu vingi sana, basi ardhi hii ukilinganisha na jua huko lipo mbinguni, basi ardhi hii iingie mara 1,300,000 ikute ukubwa wa jua lipo. Dunia hii iingie mara 1,300,000 kulikuta ile hajmu ya shamsu vile ilivyo. Jua liko mbali sana, ni kilomita za mraba milioni 156. Ndio maana sisi tunapata hali hii ya joto huu ni milioni 156. Sasa tunaambiwa kiama ikisogea kiasi cha maili moja itakuwaje Waislamu? Kwa mazingira hayo Ibrahimu yakini yake ikawa ni kubwa, subira yake ikawa ni kubwa, akaweza kufanikiwa mitihani yote akashinda. Allah akampa nafasi ya uongozi. Na mimi na wewe tutafikiaje sisi huko? Si mabishano, ni juhudi ya kweli. Ibada hii tukufurahia, watu wanaenda narudi. Miongoni mwa faida kubwa ni mtu kumjenga kwamba yeye hasa ramio kurembea jiwe pale, si unaifanya tu ibada ile, ile ni ibada. Unajifunza nini kwenye ramio? Kwamba wewe muda wote una ibilisi, lazima ukae mbali, lazima yani ujitahidi kumkimbia ibilisi, hatakuacha. Wewe mwanachuoni si mwanachuoni, lazima atakufuata ibilisi. Ile ulitambue harakati zote. Bi Hajara anakwenda huku na akirudi, Allah alikuwa anaweza kumpa pale pale maji akanywa mwanaye, lakini basi kwa nini hangaike? Juhudi inatakiwa. Mimi na wewe lazima tufanye juhudi. Tunajifunza hili katika maisha yetu yote, hasa ukiwa katika matukufu ya hija. Na haya ndio kafanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, na wote walikuwa hivi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipewa yakini na Allah kweli kweli, baada ya juhudi kubwa aliyofanya. Watu wa Maka wakamdhalilisha, Taifa wakapigwa mawe, aliporudi akakamzuku ziara maalum. Yeye alikwenda kwa roho na mwili, akaenda huko malakuta samawati wal ardhi. Ibrahim kaonyeshwa hapa. Mwisho wa siku Nabii Muhammad kapata nafasi, dunia hii kaitawala, amekuwa ni kiongozi. Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kufikia hayo, ila lazima tuwe na al-yaqin wa sabru, tuwe na yaqini na subira. Waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna. Tuliwafanya Bani Israili miongoni mwao ni viongozi wanaongoza kwa ajili sisi, lakini vipi? Lamma sabaru, waliposubiri. Sisi hatuwezi. Wa kanu biayatina yuqinuna, na walikuwa na yaqini aya zetu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Idhan al-yaqinu wasabru bihima tunalu al-imamatu fi din. Waislamu, yaqini ya kweli na subira kwa vitu vilivyo ndio kunapatikana uongozi katika dini hii ya Kiislamu. Ikhwani, dhahu fa innaha sunnatu abikum wa abina wa nabiya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Waislamu, tukiondoka hapa tusisahau ibada tukufu ya kuchinja. Hakuna amali nzuri katika siku ya leo kama mtu kumwaga damu ya mnyama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnyama aliyekidhi vigezo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sura hii Muislamu kutoka hapa, tafadhali, kwa nafasi yako Allah amekuweka, nenda katika ibada hii. Usiweze kununua nguo ya thamani ya 200,000 mpaka laki ngapi, ukashindwa kuchinja mnyama mbuzi thamani yake kwa chini 120,000 au 140,000 au 50. Basi kwa Muislamu tutekeleze, kwani ni sunna ya baba yetu, baba wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Qala alayhi salatu wasalam: man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al yawmana khayran min amsina واجعل غدنا خيرا من يومنا واحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجعلنا من خزي وعذاب الاخره. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربي نجنا من الظلمات والنور برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كل عام وأنتم بخير.